Hakuna anayeweza kuyaelezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema almautu sirrun baina alabdi wa rabbih, mauti ni siri kubwa sana kati ya huyo mja anayekufa na bwana wake. Kwa hiyo hayo yaliyoandikwa kwenye vitabu pengine hayajafika miishari sehemu ya 10 au tuseme robo, kwa sababu ndio kipimo kinachojulikana. Yaliyoandikwa kwenye vitabu, miongoni mwa hayo yanayopatikana mtu akifa, ambayo mashekhe wanayazungumza, hayajafika hata robo kwa huyo mfaji mwenyewe anayoyaona. Kwa hiyo ndio maana wanachuoni wameeleza mwisho akasema, almautu sirrun baina alabdi wa rabbih, mauti huwa ni siri kubwa kati ya huyo mja anayekufa na bwana wake. Na bahati mbaya hajapatikana kwa mtu mmoja baada ya kufa akarejea, akahojiwa, akaeleza aliyoyaona. Sasa kwa sababu hiyo lazima tujenge hofu kubwa, kwa kuwa mwenyewe Mungu ameshalisema jambo la mauti ni jambo kubwa. La tarkabunna tabakan an tabaki, na hapa mimi Mungu wenu kwamba mtakutana na jambo zito nyingi ambalo hujapata kuliona wewe. Tena ukitoka kwenye jambo hilo, basi utakutana na jambo kubwa jengine. Kwa ndugu zanguni, ndio kutokana na hilo Imamu Shafii radhiallahu anhu katika diwani yake anasema, rukubuka naasha yunsika rukuba ala ma kunta tarkabu min baghlin wa min farasin. Akaendelea akasema, wadhammatul qabri tunsi lailatal ursi. Anasema kupanda kwako jeneza siku ya kulipanda hili gari ambalo matairi yake ni mabega ya watu, kitendo hicho kitakusahaulisha vipando vyote ambavyo ulivipanda hapa duniani. Yaani lau kama waingizwa humu halafu watolewa, halafu ukaulizwa, hivi wewe duniani umeweza kupanda kipando gani? Basi utasema tangu nizaliwe sijapanda chochote ila hili gari. Na kumbe wewe ulipanda kuanzia magari ya miti, baisikeli, pikipiki, mabasi, Range Rover, pengine wakati fulani umepanda meli, lakini kitendo chako cha kupanda hili gari, huzuni zake na fedheha zake na taadhira zilizo humu, lau kama waulizwa utasahau kama ulipanda kipando chote duniani. Lakini akasema wadhammatul qabri, mtu akiwekwa kwenye kabri halafu ikambana mbano mmoja kisha ikamwachia, anasema tunsika lailatal ursi, jambo hilo linamsahaulisha mtu siku ya harusi. Lau kama anabanwa mtu alafu anaachiwa akaulizwa, hivi wewe duniani uliwahi kuoa? Angeuliza, kwani kuoa nini? Maana licha kwamba yeye atajibu kwamba nimeoa au sijaoa, lakini hilo jambo la kubanwa linamsahaulisha kabisa kwamba kuna kuoa au kuolewa. Hivyo inaonyesha ndugu zanguni, tunasubiriwa na jambo moja kubwa sana. Yaani hivi ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waambie falyadhaku qalila waliyabku kathira. Kwa sababu hiyo waambie wacheke kidogo sana, walie muda mrefu, kwa sababu wanasubiriwa jambo kubwa. Kwa ndugu zangu, tusikae kwenye hii dunia tunavyotaka, tukae kwenye dunia kama mwenye dunia yake anavyotaka, nalo ni jambo ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu umelipia macho, umelipia bili ya masikio, umelipia mikono, umelipia kila kiungo ambacho kiko katika mwili wako. Kwa hiyo ndugu zangu, ya kusemwa ni mengi, lakini machache hayo yatoshe. Nimetekeleza amri za wazee wetu, yatoshe hayo. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.